Inakuwaje?
Safi, mambo freshi.
Safi, niambie. Nimeambiwa wewe ni mwanamuziki na ni mwalimu. Walimu ni wito, wanasema hivyo. Hebu tuambie tafsiri yake.
Ualimu ni wito kwa sababu kwanza kile ni kitu ambacho unagusa maisha ya mtu moja kwa moja. Kwa hiyo inatakiwa itoke kwenye nafsi yako ndani kabisa kwamba ujue unatoa maisha. Maana elimu ni maisha. Ujue unatoa maisha kwa binadamu ambaye kwanza ni mdogo. Kwa hiyo ni wito kwa sababu lazima iwe imetoka ndani mwako kabisa.
Unawezaje kufundisha wanafunzi wakati unaonekana Sister Du tu wa mjini?
Wakati ninafundisha ni personality mpya kabisa. Na usistadu, unajua kwenye kufundisha kuna maadili ya ualimu. Sana nafundisha nafuata maadili yote ya ualimu 100%. Sitajiremba, sitabanwa, sitavaa viatu virefu. Unaona? Kwa hiyo nitafuata yale maadili yote ya ualimu, yote kabisa.
Huu muonekano wa kisanii hivi,
Mara moja moja sio mbaya tukiwa kwenye kofia ya usanii. Ehe.
hujafikiria baadaye itaathiri wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wanakuona kwenye video za mziki alafu baadaye unarudi class, inakuwaje?
Nilichoimba ni uraia ninaofundisha. Rangi ya bluu, kijani, nyeusi, njano ipo kwenye kitabu cha darasa la 3, la 4, la 5 mpaka la 7. Kwa hiyo hakitaathiri sana kutokana na ujumbe ambao ninauimba. Sijaimba kitu kibaya ambacho kitapotosha maadili ya wanafunzi wangu. Sana sana nimewajenga. Nikienda kufundisha rangi za bendera ya nchi sasa hivi sitaandika, nitaambia tuimbe bluu, kijani, nyeusi, njano, itaishia hapo.
Kwa hiyo albamu nzima itakuwa mbuga za wanyama Tanzania nini?
Ikibidi. Ikibidi.
Una uhakika unachokizungumza au kwa sababu saizi ndio imefika sehemu katikati huko hapa na majibu yanapotea?
Tatokea vitu vingine, lakini nitakuwa nachezea humo humo. Sitahama sana kwenye hiki ambacho ninakiimba sasa hivi.
Unajiita Nuni, maana yake ni nini?
Nuni ni jina langu kabisa.
Tafsiri yake?
Ni jina la Kiarabu nadhani. Ni jina la Kiarabu.
Hujui? Ah, mwalimu usinizingue.
Ni jina la Kiarabu bwana. Kwa watu ambao wamesoma Quran kuna pia ni herufi. Kuna nun pale. Ile nun ndo mimi. Alafu kuna kitu kama marashi au mafuta na yenyewe anaitwa nun. Ehe. Kwa hiyo nadhani walivyokuwa wanapanga jina kuna kimoja hapo walikichagua hapo.
Mziki kwako unapanga ukupe nini?
Mziki kwangu kwanza napanga unitambulishe kama msanii. Vile vile nataka mziki ufikie watu ambao unahitaji uwafikie. Hicho ndo kikubwa sana ambacho ninakitaka kwenye mziki wangu.
Kwa nini ukwenda moja kwa moja kwenye mziki ukaenda kwenye ualimu?
Nilienda kwenye ualimu kwanza, sijui lakini kwa watu wengine, ukitaka kuingia kwenye mziki lazima uwe na capital, kitu kingine yani cha kufanya ili uweze kusupport mziki wako. Kuna watu ambao wana hela tu huko kwao. Mimi kwetu tumetoka familia ya chini, kwa hiyo inabidi kwanza utafute pesa ya kusimamisha ndio uweze kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo nilienda kwenye ualimu, licha ya kwamba ni wito, lakini pia pale mwisho wa mwezi unakinga. Kile unachokikinga unatenga, hii ni kwa ajili ya mziki, ni kwa ajili ya kodi, ni kwa ajili ya nini. Kwa hiyo nilikuwa najiinvestia mziki wakati ninafanya ualimu.
Hii ngoma tutegemee kitu gani kingine kutoka kwako na baada ya ngoma hii?
Baada ya ngoma hii bado nina ngoma ambazo ziko kwenye maandishi, nimeziandika tu bado sijazifanya. Kwa hiyo baada ya ngoma hii kutakuwa na ngoma zingine. Hii haitakuwa ya mwisho, ni waahidi.
Tutabadilika?
Tutabadilika kiasi.
Kuna masingeli, kuna maana mapiano, teacher unaenda wapi?
Mapiano siwezi kwa sababu kwanza siwezi kucheza mapiano, kwa hiyo siwezi. Hata kama ukipigwa mahali ya mapiano, mimi nitakuwa naangalia watu wanacheza, siwezi kusimama kucheza.
Kwenye harusi unafanyaje zile movement au ndio utadondoka?
Kwenye harusi tunaacha, yani tunaacha, unacheza zako kwaito 1 2 3 geuka 1 2, hizo zingine achia wanaoweza. Ama pia mimi sitaweza. Labda singeli labda, ila siahidi.
Singeli zina tatizo la maadili. Teacher, niambie hapo unafanyaje?
Tatizo la maadili kwenye singeli sio.
Maana hadi kuna msanii alisema juzi watu wanaimba singeli lakini lugha tatizo. Na yeye ni msanii wa singeli.
Sasa lugha ni wewe mwenyewe unavyoipanga lugha yako. Sio lazima utamke vile vitu ambavyo watu wengine wanatamka. So unaweza ukaandika tu kitu ambacho ni kisafi. Mbona Tabasamu Tanzania safi? Unaweza ukaandika kitu safi kabisa.
Kitu gani kilikufanya uingie kwenye mziki kabisa?
Kwanza napenda kuimba. Yaani kuimba ni kitu ambacho toka mtoto. Nadhani hata kabla ya kuongea nilikuwa naimba. Napenda sana kuimba. Hiyo ndo iloni inspire kuimba.
Alafu kingine pia naona muziki ni biashara. Watu wanapata pesa. Yaani inafikia ile sehemu huna shilingi 10 ndani, alafu unaona watu ambao hata waimbi kwa nguvu sana, watumii nguvu sana kwenye kuimba, afu wanapata pesa. Mimi nikaona jamani, hivi kweli ninakaa na hichi kipaji huku ndani na ninalia njaa na watu wanatafuta, wanafanya maisha, kwa nini?
Muda wote unafahamu wewe una kipaji hicho au kilikuwepo ulikiraise vipi?
Muda wote ninafahamu nina kipaji.
Ulikikuza vipi au ndo kimeanza, yani umekigundua sasa hivi na kukishap?
Nimeimba sana kanisani.
Ah, kumbe kanisani.
Nimeimba sana kwaya. Kuanzia nikiwa shule nimeimba kwaya. Mtu yote ambaye ananifahamu ukimtaja tu jina langu atakwambia ah, naimba imba, yule anaimba imba. Kwenye birthday za watu huko nimeimba sana.
Celine Dion nini?
Kipindi kile oh my love hizo nimeziimba sana.
Daftari lako litupa wapi?
Lipo. Lipo le daftari hata sijalitupa. Kwaya 4. Na unakumbuka hizo zamani walikuwa wanatoa sijui mpaka sasa hivi lyrics kwenye magazeti. Unakata lyrics na picha ya msanii unabandika. Hivyo.
Tukitaja namna hiyo basi ni msanii gani ambaye alikuwa anakuvutia sana kitambo?
Kitambo, tukisema kitambo ni wengi kuanzia kina Mbilia Bel.
Nani haswa, mtaje mmoja?
Kwa sasa hivi Angel Benard, au sema mmoja. Why?
Angel Benard.
Angel Benard ameni-inspire sana yule dada, wakina Lady Jaydee, wakina Maua Sama, unaona eh? Wengi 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 tu.
Wewe ni msanii wa Bongo Flava wa gospel, unavutiwa na Angel Benard.
Angel Benard napenda uimbaji wake na uandishi. Unajua hata kama unaimba gospel unaandika nini kwenye hiyo gospel? Napenda uandishi wake. Kwa hiyo amenivutia kwa sababu anaandika vizuri na pia ana sauti nzuri. Kanivutia hicho. Lakini mimi siimbi gospel. Ila nitaimba kwaya kanisani kama kawaida.
Kwa hiyo wewe ni mwanakwaya.
Mwana kwaya.
Kwaya mtakatifu gani?
Mtakatifu Joseph wa Kalisanzio.
Wanajua hivi unafanya hii muziki au muziki wako kwa hiyo una deshi deshi?
Asa si kote unajua kote tunamtukuza Mungu kwa vipaji alivyotupa. No matter unaimba nini. Mungu akishakupa kipaji kitumikie. Kwa sababu ukienda mwisho wa siku utaulizwa, nilikupa imekuwaje hujakitumia?
Muziki wa dunia, mwanamuziki gani anakuvutia hapa?
Muziki wa dunia, Maua Sama sana sana ananivutia.
Wa kiume?
Wa kiume Aslay. Aslay kusema kweli, kijana anaandika.
Kwa nini?
Mimi napenda uandishi. Yaani sijui ni walimu ndo wananifanya nipende content.
Kwa hiyo wewe una wasanii ambao unawapenda kwa uandishi, lakini una wasanii kwa nini? Hebu tuambie msanii kwa mfano Aslay, tofauti ya msanii mwingine ambaye unampenda na Aslay, unapenda nini kwake?
Aslay napenda uandishi. Sawa eh? Napenda uandishi wa music anayoifanya. Alafu mtu kama Diamond, Harmonize napenda ile jin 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 kucheza. Midundo midundo tu.
Sema hujui kucheza.
Sijui sasa ukishafanya hivi umecheza, ukaa kwenye kitu kifanya hivi sio unaonekana umecheza, lakini ukisimama ni mambo mengine. Na kwa napenda hivyo.
Na swali moja la msingi sana, mitandao ya kijamii imekuwa watu wakiitumia kuweka vitu vyao, kujitangaza na nini, lakini inaathiri vijana ambao wanakuwa. Unakuta under 17 kwenda chini, wengine wako, wewe ni mwalimu pia unawafundisha. Unakuta kisaikolojia inawadhuru. Wewe ni mwalimu na umeingia kwenye industry ya muziki. Wanasema kwenye muziki kuna mambo fulani unaweza ukaposti hata kitu usichokuwa nacho. Wewe utafanyaje kuhakikisha kwamba unalinda hawa vijana ambao pia watakuwa wanakutazama kama mfano?
Yaani kitu ambacho kitanifanya niwalinde vijana ni kwenda na maadili yangu ya ualimu kwenye mziki wangu. Hicho itakuwa inatosha kabisa kuwalinda vijana. Yaani hata ukiangalia nilivyovaa kwenye video yangu, simpotoshi mtoto. Yaani simuhamishi kwenye maadili ya Tanzania. Kwa hiyo nitakachokifanya sana sana ni hicho, kuhamishia maadili ya ualimu katika kazi yangu. Hapo nitakuwa nina inspire baadhi ya watoto. Maana kuna wengine hata hawainspireki.
Kwa hiyo tutegemee ngoma za hisabati, civics, kemia.
Kabisa kabisa, ngoma za stadi za kazi. Aiba na michezo. Subirini hapo mtaona. Hivyo.
Kitu gani usichokipenda kwa wasanii?
Na sipendi bifu. Yaani sipendi, afu kutana hizo bifu zenyewe ni msanii wa kike kwa msanii wa kike. Naonaga dada kwanza tuko wachache kwenye hizi industry, alafu tunagombania nini badala ya kuinuana. Unajua eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho sikipendi ni hicho, yani ugomvi ugomvi. Kitu ambacho mnaweza mkakisolve basi, hata kama ugomvi unatokea, kitu ambacho mnaweza mkakisolve pembeni na nini na nini na nini vikaisha. Lakini though anasema kwamba saa nyingine unaweza kuta si ugomvi, ni kiki, mtu anatafuta jinsi ya kutoa ngoma yake kupitia Ila mimi sionagi maana yani ya kugombana.
Ukiwa kama msanii ambaye unaona, hebu zungumza kidogo, wewe ni mwalimu na kulikuwa na maneno mengi sana, kwa mfano kama Paula ni mwanafunzi anapaswa aende shule, labda umri, lakini umri umefika kwamba ni mtu mzima, kwamba amevuka miaka 18. Wewe ulikuwa unaonaje ule uhusiano wake na Rayvanny? Unaona kijana anapaswa aendelee na shule, lakini kuna mahusiano na yenyewe watu wanasema ni haki yake. Kama mwalimu, weka mstari wako hapo.
Yeah.
Verse ya pili.
Kama mwalimu mimi ni mdau wa elimu. Kwa sitaweza kuegemea mapenzi kabisa. Nitaendelea kutetea elimu kwa nguvu zangu zote. Yule mtoto angeenda shule. Kwa sababu mapenzi yapo tu. Hata watu wanaolewa na miaka 85 mapenzi yapo. Lakini itafika sehemu mapenzi yataisha, alafu yakiisha una career, una kazi, una biashara, hicho utaulizwa. Na kitu ili ufanikiwe huko ulisoma nini? Kwa hiyo yule mdogo wangu angeenda shule. Yaani angeenda shule sio kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yake mwenyewe na maisha yake ya mbele. Hivi vitu vipo tu, yani vipo. Alafu huwezi ukajua kwamba yule ndo wa kwanza au ndo wa mwisho. Kikibuma alafu utategemea mapenzi?
Unataka kusema umri ule pale unaweza kuwa unafanya interview ya kwanza kwenye mapenzi.
I sio umri ule bado sana. Bado safari ni ndefu kwenye mapenzi. Pale bado hajakuta wa kumliza, hajakuta wa kumlaza nje, hajakuta wa kumkimbiza, hajamkuta wa kumfumania. Yaani pale ni bado. Yeye Lena anatembelea na L kabisa kwenye mapenzi bado. Afa anyway bado.
Ukiwa kama mzazi unaweza kusemaje hapo?
Na nikiwa kama mzazi alafu na mtoto wa kike kiasi fulani inaniumiza, alafu ni kitu ambacho nakiona alafu nasema Mungu muepushie mwanangu. Kwa sababu mimi itaniumiza kwa sababu kwanza namlea mtoto wangu peke yangu kama Kajala, namlea mtoto wangu peke yangu, alafu kuna vitu ambavyo mimi nilishindwa kuvifikisha lakini natamani mtoto wangu, au nilishindwa kupewa, natamani mtoto wangu avifanye, lakini vitu ambavyo vimenyooka. Kwa mimi naumia, naona kama huyu mtoto mbona ana future, lakini kwa nini anafanya hivi? Kwa nini yani ni kukunja kunja future yake? Kwa nini anafanya hivi? Inaumiza kama mzazi. Lakini pia saa nyingine ni maamuzi ya mzazi mwenyewe kumfanyia hivyo mtoto wake. Kwa hiyo kama dada Kajala akaamua vile, yes, fine. Ni mtu na malezi yake na mtoto wake. Lakini kwangu mimi, binti yangu atafurahi. Ni jela.
Sure.
Awe! Yaani yeye huyo kaka jela.
Kama toa kidogo.
Yaani nakwambia tutawatoa baada ya wiki 3, afu mtueleze yalikuwa mapenzi, kama ndio baki tena. Yaani sitaki kabisa ujinga. Mtoto wangu ananijua vizuri, nikisema we aya mama.
Unatembeza kipigo.
Ikibidi kina we mtoto.
Lakini skuli tunajua mpaka kibali fimbo.
Shuleni ni kitu kingine.
Mtoto
Mtoto wangu mimi namtandika mpaka nasimulia wenzake, mama alinichapa na lapa hivyo. Lakini nataka tu anyoke. Awe mdada wa kuheshimika huko. Yaani aharibike yeye, sio aharibike kutokana na mimi. Unajua eh?
umetisha sana. Bana, umemsikiliza NUNI the Empress kwenye Mzee wa Mikito. Endelea kusubscribe. Tisha.
Hello, I am NUNI the Empress. MZK Info, Mzee wa Mikito, YouTube. Usiache kusubscribe. Peace out.
Mzee wa Mikito Nunu.